Pamoja na ujumbe wa Tanzania. Labda nianze kwa kuwasalimu ndugu zangu wa Malawi. Mlibwanji. Hapo safi kabisa. Najua wamesikia kule Mzuzu na Lilongwe na Blantyre na maeneo mengine ya Malawi kwamba na sisi huku pia tunasalimiana Mlibwanji kwa maeneo ambayo yako jirani. Mheshimiwa Rais, kwanza napenda nianze kwa kurudia tena kukukaribisha sana hapa nchini mwetu, Mheshimiwa Chakwera pamoja na ujumbe wako. Napenda pia kukushukuru tena kwa kuichagua Tanzania kuwa miongoni mwa nchi za mwanzo kuzitembelea. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Dr. Chakwera tayari ametembelea, naambiwa nchi mbili au tatu, lakini na sisi ni miongoni mwa nchi za mwanzo kabisa kututembelea. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kama mnavyofahamu ndugu zangu, kwenye kipindi kifupi kisichozidi mwezi mmoja, nchi yetu imebahatika kutembelewa na marais sasa wamefika watatu: Rais wa Burundi, Rais wa Uganda na sasa Rais wa Malawi. Unapoona unatembelewa mara nyingi nyingi, ujue hizi ni baraka za Mwenyezi Mungu kwamba mambo yanaenda vizuri. Na hasa unapomuona marais wenzako wanakutembelea wakati unafanya kampeni, hii inaonyesha kwamba wewe ndio utakuwa rais baadaye. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kututembelea wakati huu ambao mimi najua ni baraka nzuri sana za mambo mengi sana mazuri yanayofanyika. Waheshimiwa waandishi wa habari, mengi yamezungumzwa na rafiki yangu Mheshimiwa Rais Chakwera, lakini kikubwa zaidi, Malawi ni marafiki zetu sana, ni marafiki zetu wakubwa. Tuna historia nayo. Historia hii imeanza tangu tukiwa bado tuko chini ya wakoloni. Historia ya undugu wa Malawi na Tanzania iliendelea kuwepo hata baada ya kupata uhuru chini ya Kamuzu Banda na huku chini ya Mwalimu Nyerere. Historia ya undugu kati ya Malawi na Tanzania imekuwepo, na ndiyo maana unaweza ukakuta hata aliyepandisha bendera kwenye mlima wetu Kilimanjaro baada ya kupata uhuru mwaka 61 anaitwa Nyirenda, na Nyirenda asili yao ni Malawi. Kwa hiyo unaweza ukaona. Lakini huku Tanzania wakina Mwenisongole wapo na Malawi wapo wakina Mwenisongole na wengine wengi. Kwa hiyo undugu na historia ya kweli kati ya mahusiano kati ya Tanzania na Malawi upo na wala hauwezi ukafutika. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais kuamua kuchagua nchi za mwanzo kutembelea baada ya kupata tu urais, kuwa Tanzania ameiweka kwenye priority hiyo ya kwanza. Asante sana Mheshimiwa Rais. Natambua kwamba pamekuwepo na biashara kati ya Malawi na Tanzania, na kwa takwimu tulizonazo biashara imeanza kupanda kidogo. Kwenye mwaka 2015 biashara kati ya Tanzania zilikuwa kama zinakadiriwa dola za Marekani milioni 60. Kwenye mwaka huu wa 2019 hadi 20 biashara kati ya Malawi na Tanzania imeongezeka kufika dola 80 hadi 81. Lakini tumefarijika pia, sio wala wa Malawi, yameajiri wa Tanzania 390. Lakini pia kuna makampuni ya Tanzania ambayo yameenda kuwekeza katika nchi ya Malawi.
kama makampuni ya Azam Group, Mohammed Enterprise, kampuni ya Mount Meru na kadhalika. Kwa hiyo hii biashara ipo, tunataka sasa biashara ipande zaidi kati ya hizi nchi mbili. Na nimemhakikishia Mheshimiwa Balozi, Mheshimiwa Rais kwamba, na haya nataka niyarudie ili kusudi ndugu zetu wa Malawi watusikie. Nimemhakikishia Mheshimiwa Rais na wa Malawi wasije wakafikiria kwamba nchi ya Malawi ni landlocked country. Hapana. Tanzania na Malawi, kwa sababu sisi ni ndugu moja, Malawi ijihesabu kwamba ina bandari yake ambayo ni Mtwara pamoja na Dar es Salaam. Kutoka Lilongwe mpaka Dar es Salaam ni kilomita 1526. Lakini kutoka Lilongwe kuja mpaka Mtwara ni kilomita 808. Na ndiyo maana katika geographical position na chini ya Mtwara Development Corridor tuliamua kufacilitate maeneo yote haya ili Malawi iweze kushiriki vizuri katika kujenga uchumi wake. Bandari ya Mtwara kwa sasa hivi inafaniziwa ukarabati mkubwa na expansion. Ina uwezo wa kubeba tani 400,000. Itakapofika mwezi Disemba mwaka huu itakuwa na uwezo wa kubeba tani milioni 1. Kwa hiyo mtu anaweza, mfanyabiashara kutoka Malawi anaweza akatoka Nkhata Bay akatembea zile nautical mile 25 zilizoko kwenye ziwa akaja Mbamba Bay. Akifika Mbamba Bay atatembea kwenye barabara ya lami mpaka Mtwara. Toto kilomita ni kilomita 808. Na tumesema kwamba ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, Wizara ya Transport ya Tanzania chini ya Mheshimiwa Waziri Kamwere, maana yake kupitia bandari TPA, wafungue ofisi Lilongwe ili wafanyabiashara wa Malawi wasihangaike kuja kwanza Dar es Salaam kufanya facility ya kufanya kusafirisha mambo yao, yamalizikie Lilongwe na mzigo usafiri kutoka Mtwara au kutoka Dar es Salaam. Na tumezungumza na Mheshimiwa Rais kwamba upande wa Malawi sasa anayehusika na transportation ahakikishe ana facilitate ufunguzi wa hiyo ofisi ya TPA ndani ya Malawi katika kipindi hicho mifupi. Na nimemweleza Mheshimiwa Rais, hii ndio zana halisi ya hapa kazi tu. Hatutaki mambo ya chelewe chelewe, tunataka ya happen. Lakini pia katika kuhakikisha mawasiliano na transportation system ya kufacilitate nchi ya Malawi, kwa upande wa Songwe kwenda Ileje kwenda kwenye mpaka sasa wa Malawi mpaka Chitipe, nafikiri Chitipa ni kilomita 82.7. Zile section zote ambazo zilikuwa ndizo zinasumbua kwa upande wa Malawi kilomita 52 sasa hivi zinajengwa kwa lami na lami imekamilika 95%. Kwa hiyo hiyo nayo inaweza ikawa njia mojawapo ya kupitia njia ya kawaida kwenda Malawi, na mtu anaweza akaja hata na treni ya Tazara halafu akateremka akapeleka mizigo yake mpaka Malawi. Tunataka Malawi iamue yenyewe inataka kusafiri kwa njia gani, kwa njia ya treni, kwa njia ya barabara, kwa njia ya ndege. Na ndiyo maana tunataka ule mkataba uliokuwa umekaa pending kati ya Malawi na Tanzania kuhusu usafiri wa ndege na umalizwe haraka, ili kusudi watalii wakitoka Kilimanjaro Airport badala ya kubaki kule na kusafiri kwenda pengine, wabebe na ndege, kama ni Malawi, Air Malawi au Air Tanzania, waende wapeleke Lilongwe wakafanye utalii, zile fedha zipatikane kwa wananchi wa Lilongwe. Lakini pia Hata usafiri, ukienda Kariakoo hapa kuna wakina mama wengi kutoka Malawi wanafanya biashara kwa kuchukua kanga na vitenge kupeleka Malawi. Wasihangaike, wao wanafika siku hiyo hiyo kwa ndege. Lakini nafahamu kuna Watanzania wengi sehemu ya Mzuzu wanafanya biashara za mahindi na kadhalika, nao wafanye biashara haraka. Tunataka mahusiano yetu ya kati nchi hizi mbili, Tanzania na Malawi, yawe ni mahusiano ya kibiashara, na hayo ndiyo yanatakiwa katika dunia nzima. Na nilimpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa makamu mwenyekiti wa SADC. Katika kipindi kidogo tu cha miezi miwili tayari amekuwa makamu wetu wa rais wa mwenyekiti wa SADC. Maana yake mwaka kesho mwezi wa 8 atakuwa ndio mwenyekiti wa SADC wa nchi 16 zote zenye population ya watu milioni 450. Maana yake business inakuwa kubwa, maisha yanakuwa mazuri. Na mimi nawapongeza watu wa Malawi kwamba mheshimiwa huyu rais tutamove very fast kwa pamoja, ila tumewaomba watendaji watoe bureaucrats, kwa sababu watendaji saa nyingine ndio wanachelewesha vision za marais. Na mimi nimeiona vision ya rais hii, tunafanana fanana kidogo, ingawaje yeye ananizidi zaidi, yeye ni askofu. Na ndio maana ninaona mambo yataenda vizuri. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Malawi na wa Tanzania, tuko pamoja. Na ziara ya Mheshimiwa Rais amekuja kucement hii good relationship ambayo imekuwa ikiexist between the two countries. Tumezungumzia kuhusu development ya Songwe. Tunataka nchi mbili hizi tuangalie cost analysis ya productions ya megawatts zitakazopatikana kwenye Songwe Basin ambazo ziko almost 180 megawatts. Cost iko juu kidogo, ni dola 577,000 USA dola. Ninafikiri tukikaa pamoja kati ya nchi hizi mbili tunaweza, lakini yanayokuwa produced ni 380, lakini wakati wa jua, yani dry season, huwa inashuka production mpaka 180. Sisi Tanzania, kwa sababu hivi karibuni tutakuwa na megawatts zaidi ya 5,000, tumezungumza na Mheshimiwa Rais kwamba zingine tunaweza tukawapa pia Malawi, wakati tukisubiri development ya Songwe Basin ambayo itatoa 180 ambazo zitagawanywa pia katika nchi hizi mbili. Tunataka tushirikiane kikamilifu, na ushirikiano mzuri ni wa kiuchumi, na hasa kwa sababu watu wetu wote tu wamoja. Tumezungumza pia kuhusu kuongeza capacity ya mizigo inayopitia kwenye bandari ya Dar es Salaam na Mtwara. Kwenye mwaka 2015 capacity ya mizigo iliyokuwa inapita Tanzania ya Malawi zilikuwa tani 107,000. Mwaka huu zimefika 367,600 hivi, zimeongezeka karibu mara mbili na nusu. Tunataka ziwe nyingi zaidi. Katika mashirikiano haya tulionayo kati ya Malawi na Tanzania, biashara ndiyo itakuwa basis kubwa ya kuleta biashara kwa ajili ya watu wa Malawi na kwa ajili ya watu wa Tanzania. Mengi tumezungumzia juu ya Joint Permanent Commission kwamba ifanye kazi yake haraka, yale pending mambo kama 7 ambayo yamechelewa yafanyiwe kazi haraka na nchi zote mbili zikutane na kuyamaliza. Tumekubaliana kushirikiana katika mambo mengi, madini, mambo ya uvuvi, mambo ya biashara, mambo ya immigration, na ndio maana tunazungumzia juu ya kuharakisha kujenga kwa one stop center ambayo inasaidia kukusanya mapato kwa wingi na yametusaidia sisi kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais. Lakini tumekubaliana pia mashirikiano ya kati nchi mbili katika swala ya revenue collections.
Sisi tulipoingia collection ilikuwa milioni 800 hadi 850. Sasa collection imepanda mpaka trilioni 1.9 kwa mwezi. Tunataka hii experience tuwape wenzetu wa Malawi ili waweze kucollect vizuri, lakini pia kupunguza yale makodi ambayo yana matatizo kwa wananchi. Nimeshauriana pia na Mheshimiwa Rais kwamba angependa pia kuintroduce zao lingine kule Malawi, hasa baada ya tumbaku kuanza kushuka shuka bei. Na mimi nimemwambia zao lolote atakalotaka sisi tuko tayari kucooperate naye, na ameonyesha interest ya zao la korosho, na hasa kwa sababu Malawi korosho zinaweza zikagrow na zile zita create employment kwa kujengwa viwanda, lakini ita create pia revenues kwa wana Malawi. Nimesema hakuna tatizo, sisi tutashirikiana kwa yote. Kwa ujumla tumezungumza kwa raha sana na Mheshimiwa Rais, na ninamuona kwa kweli sura yake na moyo wake una reflect upendo kwa wana Malawi na kwa wana wa Tanzania. Tumezungumza mambo ya ujumla ya umoja na ukweli katika upendo wa kweli, na niliona kweli huyu baba ana maono ya kiaskofu, na hasa kwa sababu amekuwa askofu kwa kipindi kirefu, na mimi nimejifunza kwake mambo mengi, na hii inaonyesha ukweli wa direction ya kweli inayosaidia nchi za Malawi na Tanzania kuendelea kudevelop pamoja. Ndugu zangu waandishi wa habari, ndugu zangu wa Tanzania na ndugu zangu wana Malawi, nataka nirudie kusema ziara hii imeleta mafanikio makubwa sana. Imeleta mafanikio makubwa sana na imefungua ukurasa mpya. Ninawaomba wana Malawi, mnapokuja Tanzania mjue mko katika nchi yenu, na ninawaomba Watanzania mnapokuwa Malawi mko katika nchi yenu, kwa sababu sisi wote ni wamoja. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na Mungu anatupenda, lakini pia anatupenda sisi wote kwa pamoja, na ndiyo maana huu ndio wakati pekee wa kufanya biashara na kutengeneza matumaini makubwa kwa watu wetu wana Malawi na Watanzania. Nimemshukuru pia kwa kuwa makamu mwenyekiti wa SADC, lakini nimemshukuru pia kwa kuja na mke wake Monica. Monica, mimi katika familia yetu, Monica ndiyo dada yangu wa kwanza kuzaliwa na marehemu baba pamoja na mama yangu. Monica ndiyo dada yetu mkubwa. Nilipokuwa nikiulizia ulizia, huyo akaniambia mke wake ni Monica, na wanafanana fanana kidogo hata na shape. Nikaona huyu ni shemeji yangu kwa sababu amemleta Monica hapa. Kwa hiyo nimefurahi kumuona shemeji yangu pia wa jina la dada yangu marehemu Monica, ambaye tulimpenda sana katika ukoo wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, asante sana, na nimemwambia hana sababu ya kuharakisha kurudi kule. Anaweza akakaa, akitaka pia anaweza akatembelea Zanzibar, anaweza akaenda Ngorongoro, hata siku nyingine akiamua kuja kupumzika hapa aje, ila asimsahau aje naye Monica. Lakini pia amenikaribisha kwenda Malawi, na mimi nimesema nitakuja tena Malawi kwa sababu Malawi napapenda na wapenda watu wa Malawi. Ndugu zangu wa Tanzania na Malawi, this is the special opportunity God have given us. We are supposed to move together. We are supposed to consider the best issue of economic developments. We have no brothers. We have no fathers. We are supposed to move as Africans. Africa should move on their own. They are supposed to change the directions. We are supposed to focus according to our directions, according to our environments. That is the only way we can help our people. Nobody should come and say that he's there to save the problems of our people.
We are the one, we leaders. We are supposed to change the directions as far as economic is concerned for our people. And the only solution is to move together by considering God is the one and the powerful to direct us in every direction. Your Excellency, I'm just trying to preach, but I can't reach you. Ndugu zangu, ninawashukuru tena, ninawashukuru sana Watanzania, ninawashukuru.